Wa pili 1 mstari wake wa 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu. Soma hiyo.
Inasema hivi, inasema nasi tuna lile neno la unabii
Twende. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo tukiliangalia
lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza,
kama taa ing'aayo mahali penye giza, twafanya vyema.
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kushuka mioyoni mwenu.
Teremka. Maana
Mkijua neno hili kwanza,
kwanza Biblia tunafaa kuelewa neno hili kwanza.
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Hakuna maandiko ama unabii katika maandiko yenye hiyo Biblia
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
haifai kufasiriwa kwa kutumia mawazo ya mtu,
Maana unabii haukuletwa popote,
maana unabii ambao unapatikana kwa Biblia haikuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu,
bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
bali wanadamu wale kama kina Musa na Isaya walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na nini?
wakiongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na nini? Kwa hivyo sasa hiyo ndio kitabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kitabu tunafaa kupunguza ama tunafaa kuongeza? Nisaidie Mithali 30 mstari wake ni wa 6. Mithali 30 mstari wake ni wa 6. Maana Mungu ameshaandika na akakusanya na akatumia wanadamu, akawatumia wanadamu kuandika.
Haya,
Soma hiyo alafu nimrudishie mwenyekiti.
36.
Soma.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Sasa Mungu anasema usiongeze neno katika maneno yangu,
asije akakulaumu ukaonekana umwongo.
asije akakulaumu ukaonekana oh.
Umwongo.
Kwa hivyo Biblia haifai kuongea.
Kuongezwa.
Tusikuwe na jazba katika presentation. Alafu huyu anakuja amechelewa. Sasa dakika 10 tuongea nini? Kwanza maandiko unatoa ni ya zamani. Hebu soma hiyo Isaya 23, soma kwa Kiingereza. Tusome kwanza. Soma tuone kama inasema vile unasema. Wewe unasoma Biblia kimsikiti msikiti. Haya, soma hiyo. Changamka.
23 Inasema hivi, and it shall come to pass after the end of 70 years that the Lord will visit Tyre, and she shall
17 Isaya. Sikia. Nini itafanyika? Moja, ande si ama hii.
turn, she.
Angalia huyu. Si ni Taya, si ni mwanamke Tiro. Haya, enda kwa Biblia ya Kiswahili mahali alitoa ile andiko. Enda tu mahali alisoma Isaya 23:17, soma kwa Kiswahili.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falme zote kabisa, zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake na ujira wake
Kisha alafu sio wanasema ni Bwana atafanya. Teremka usikie. Alafu na biashara na ujira wake Bwana
utakuwa wakfu kwa Bwana.
tena kwa Bwana aje. Kifupi hamwezi kusoma Biblia na kanzu, nafaa kutoa kwa kifupi. Sasa walimu wa Kiislamu kwanza someni Qur'ani kwanza. Unajua mkileta hii mada kwanza mnafaa kuuliza Mungu wenu. Chukua Qur'ani ile kubwa baruani pale chini. Alafu unasema Mungu aliteremsha Qur'ani. Wacha nikusamehe, lakini ukirudia takuonyesha. Saa hii nakusamehe. Kuja urudie tena, Mungu ndiye aliteremsha Qur'ani. Kuja urudie. Soma hiyo Qur'ani ngapi ile? 16:125. Kuja urudie. Sasa sipiti hapo. Soma hiyo 16:125.
16:25 nasema hivi, najadiliana watu wa dini zilizotangulia,
Tupeleke polepole, twende. Jadilieneni na watu wa dini zilizo gani?
tangulia katika watu wa Biblia,
Ati watu wa nini? Watu wa
yaani Mayahudi na Wakristo,
na nani? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wa Biblia ni nani?
Na wa Biblia na Wakristo.
Wayahudi. Hapa kuna Wayahudi.
Hapana, Wakristo
Si ni nani wako hapa? Kwa hivyo Mungu wa Islamu anajua Wakristo ni watu wa watu wa
wa zamani, wa zamani wa Biblia.
Biblia. Umekamata hiyo. Kwanza soma Qur'ani yako. 29:47 Qur'ani hiyo hiyo.
29
Unajua kwanza ungeuliza Mungu wako, hawa watu wako na Biblia ndio ukuje. Soma hiyo.
29 47 inasema hivi, na kama tulivyoteremshia vitabu mitume kabla yako, tumekuteremshia wewe hii Qur'ani.
47. Twende. Sikia. Piga saa sababu nuzuli ya aya.
Basi wale tuliowapa kitabu
Wale tulio hapa kitabu.
Biblia, Biblia kabla ya Qur'ani,
Ati kumbe kuna wale walipewa kitabu gani?
ya Biblia ya Qur'ani kabisa,
Kabla ya nini? Hao si wamekuja juzi. Sasa anakuja kupinga Biblia na Qur'ani inasema kuna wale walipewa Biblia 2121 Qur'ani.
Biblia.
Chukua Qur'ani ya Farsi.
Enda usome Qur'ani ndio ukuje useme Biblia si kitabu ya Mungu. Haya 2:121.
2
Tukufundishe mpaka Qur'ani kwanza. Haya soma usikie.
2 121.
121. Lakini soma hiyo.
Inasema hivi.
Inasemaje? Wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu, hicho kitabu ni kimoja,
Tuliwapa kitabu Taurati, Taurati kimoja, Taurati, Injili, Zaburi.
ni kimoja. Twende Torati, Injili, Ndio Subiri.
Wakakisoma.
Qur'ani inasema wale tuliowapatia yani kitabu, na ndani yake kuna moja, mbili, tatu, Nyinyi mnasomaga Qur'ani aje?
Ali kitabu, kitabu, Taurati, Injili, Zaburi.
Ni kitabu gani iko na Torati, Injili na Zaburi ndani? Ni Qur'ani?
Ni Biblia.
Biblia huyu. Ni kitabu gani? Inamaanisha hata hujasoma Qur'ani kwanza. Soma kwanza Qur'ani. Qur'ani inasema Mwenyezi Mungu anasema kuna wale walipewa Biblia. Alafu inasema Musa hakuandika 31:24 Kumbukumbu la Torati. Vituko. Yaani kama kuna vituko na mimi siingii kwa Qur'ani sasa. Nimesema hivi, mwalimu wa Kiislamu kuja urudie hapa. Mungu ndiye aliteremsha Qur'ani. Utajuta, utajuta. Kwa nini ulisema hiyo? Sitaingia hapo saa hii. Twende 21 26 34 26 Kumbukumbu la Torati 31:26.
34 21 26. Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema Toeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano la Bwana.
Twende. 31 30 ngapi? 30 na 24 Hapo juu.
Na moja 24. Basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii Katika chuo kitabu Ni Musa.
nini wapi? ambacho ni kitabu, Nani aliandika? Maneno ya Torati aliandika wapi?
Katika chuo ni kitabu.
ambacho ni kitabu, Na huyo anasema Musa hakuandika.
Hakuandika.
Tukuelewe aje? Tutakuelewa aje? Ungetuambia nani aliandika Qur'ani? Biblia wachana nayo, uwezani nayo. Mwalimu wangu.
Naam.
Biblia imeandikwa na manabii na mitume. Manabii kuanzia Musa wameandika, sawa?
Naam.
Na mwalimu aliyetangulia si ameonyesha?
Kabisa.
Sasa nani waliandika hii Qur'ani? Hiyo ndio tunataka mtu ambie. Kuja useme ni malaika waliandika, tunakusubiri. Kuja useme ni Mungu aliteremsha, tunakusubiri. Lakini Biblia kwanza, Petro wa kwanza 1:10, soma hiyo kwanza.
Petro wa kwanza 1:10.
Hii Qur'ani hii. Ukitaka hiyo mada weka kesho tuangalie makosa ya Qur'ani. Utashangaa ile kichaka utaingia. Twende.
Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari za wokovu huo,
manabii watafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao watabiri habari za neema itakayofikia nyinyi, wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
endelea. Ili ndio ndio ulio aliye Kumbe nani?